Wapenzi watazamaji, hiki mnachokitazama
Ni milima ya Uluguru hapa mji Kasoro Bahari, Morogoro, Tanzania.
namna hiyo, na hapa tunatazama matukio ya mechi ya Simba na Tanzania Prisons.
Kabumbu imeshaanza. Assalamu alaikum, mji Kasoro Bahari, Morogoro, Tanzania.
Bila kupoteza muda, twende kwenye tukio la kwanza.
Yuko pale sasa Israel Patrick, weka cross nyingine katika nafasi nzuri, Kibu Denis cheza goalkeeper Amos Yona.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Ilikuwa ni header ile ya Rastaman Kibu Denis Prosper alikanda kichwa kile, lakini goalkeeper alikuwa kwenye nafasi nzuri.
Twende kwenye tukio la pili.
Inawekwa ndani kule, cheza Aishi Salum Manula. Jeremia Juma anakwenda kufoka Aishi Salum Manula.
Baraka Mpenja, unajua kwa nini anawafokea?
Anaona kama safu ya ulinzi ilifanya mzaha hivi kumwacha Jeremiah Juma.
Twende kwenye tukio la tatu.
Nafasi nzuri, ngoma Fabrice ni offside. Makame mdogo line 2.
Twende kwenye tukio la nne.
Chama Cletus anamkia Fred Michael. Fred anajaribu kusukuma mpira ule, mpira umekwenda Fred Michael
Amekosa. Twende kwenye tukio la tano.
amemchenga golikipa, ni off target. How was that?
Ilikuwa ni hatari kwenye lango la Tanzania Prisons. Twende kwenye tukio la sita.
Mbangula ameutanguliza, anaweka ndani kule, ni Samson Baraka Mbangula Koplo
Kipindi cha kwanza dakika ya 48.
anawacharaza Simba kirungu.
Namna hiyo walichokifanya Tanzania Prisons.
Ni counter attack mwana ukome, ni counter attack, acha kunizoea.
Hiyo imeenda vipi huko semaji la kafu?
Ahmed Ali kimya, anasikitika.
Asalale. Twende kwenye tukio la saba.
Mbangula sasa, Mbangula, Mbangula
Kula chuma hicho.
afana lak mnyama amekula virungu viwili.
Mbangula amewageuza kama chapati wa wa, halafu
Aliyepigwa tobo ni Aishi Manula, aliyepigwa tobo ni Aishi Manula, Tanzania 1.
namna hiyo. Twende kwenye tukio la nane.
Chama Cletus nakula besela ileo.
Baraka Mpenja, hii tunaihitaje?
Kisikia siku ya kufa nyani miti yote uteleza, pengine inaweza kawa hii.
Hiyo imeenda Clatous Chota Chama
Alichagua vizuri, ikienda kugonga mwamba ile. Israel Patrick akashindwa kumalizia.
dakika ya 78.
Benchikha anauliza hii timu ya wapi? Mbona ngumu hivi?
Hapo Benchikha inatakiwa atambue amekuja kufundisha ligi yenye ushindani, ila sio kuja kula maembe.
Benchikha anauliza hii timu ya wapi? Mbona ngumu hivi?
Yaani hapo bado hajasema. Twende kwenye tukio la tisa.
Ni kadi nyekundu kwa Haji.
Twende kwenye tukio la 10.
Weka chini chini kule katika nafasi ile. Ngoma Fabrice!
Anafunga goli la kufutia machozi
Fabrice Luamba Ngoma
dakika hizi za mwishoni.
anajaribu kupiga chafya ndani ya jeneza mnyama Simba.
Lakini wapi, Israeli mtoa kamng'ang'ania Simba mpaka dakika 90 zimekwisha.
Simba ni kama matikiti yamedondoka. Aishi Manula anaokota mbili, lakini usahau moja ni la tobo.
Hiyo imeenda.
Ahmed Ally anainama chini, bila shaka anasema oh, Mwenyezi Mungu, nitasema nini mimi? Nitaeleza nini?
Ngoja nimuulize Ahmed Ally, unazungumziaje mchezo wa Simba na Tanzania Prisons?